Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Sema kweli kwenye kiuno. Na kuvaa dirii ya haki kifuani. Sema kuvaa dirii ya haki kifuani. Anasema na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto na yule mwovu. Sema ngao ya imani. Andika ngao ya imani kwenye daftari lako. Sema ngao ya imani. Sema ngao ya imani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Naomba andika upanga wa Roho. Andika upanga wa Roho. Andika upanga wa Roho. Andika upanga wa Roho. Tumeona kwenye Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 7 kwamba anazungumzia silaha za haki kwenye mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Anazungumzia silaha za haki. Sasa nataka tujue hiyo silaha za haki ni zipi? Moja, mkono, ngao ya imani inakaa mkono wa kushoto. Nataka ujue ngao ya imani inakaa mkono wa kushoto. Ngao ya imani inakaa mkono wa kushoto. Ngao ya imani inakaa mkono wa kushoto. Ngao inazuia mishale. Kazi ya ngao ni kuzuia mishale ya adui. Na hii ngao mara nyingi wafugaji watakubaliana na mimi. Kuna ngao ya ngozi, kuna ngao ya chuma, kuna ngao nyingine ya nini? Mnisaidie wachungaji. Ngao. Lakini kuna ngao pia ya kuzuia hata mvua. Ngao, unakuwa na ngao ya kujikingia mvua. Wakulima ama wafugaji watakubaliana na mimi. Ninakumbuka wakati tunachunga, badala ya mwavuli unakuwa na ngao. Unakuwa na ngao, kwa hiyo unajikinga. Kwa sababu wakati mwingine kuna kuaga na mvua ya upepo. Na tabia ya mvua ya upepo ni inakurudisha kule unakotoka. Kwa hiyo wakati mwingine unajikinga, unazuia yale mawe yasikupige, yale mawe ya mvua. Kwa hiyo unajikinga. Kwa hiyo ngao ya imani inakaa kwenye mkono wa kushoto. Sema ngao ya imani. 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 Kwa nini ngao ya imani ikae mkono wa kushoto? Kwani tumeona kazi ya ngao ya imani ni nini? Tumeona kazi ya ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo kumbe kazi ya ngao ya imani ni kuzuia mishale ya moto. Je, hiyo ngao ya imani inakaa wapi? Inakaa wapi? Mkono wa wapi? Mkono wa wapi? Mkono wa wapi? Kazi yake ni nini? Ni kuzuia nini? Ni kuzuia nini? Kwa lugha nyingine, imani ni silaha. Sema imani ni silaha. Sema imani ni silaha. Sema imani ni silaha inayokaa kwenye mkono wa kushoto. Lakini hii ngao ndo inazuia mishale ya moto. Sema mishale ya moto. Fikiria sasa, wewe kwenye mkono wako wa kushoto, kwa nini ngao ya imani ikae?
Mkono wa kushoto umebeba nini? Kwa nini iwe ngao ya imani? Na kwa nini tuseme tunabomoa, tunang'oa ngome saba za roho ya mauti kwenye mkono wako? Mkono wa kuume wa kushoto, kwa nini uwe na ngao ya imani? Na kwa nini tuone ya kwamba ngome inaweza kujengwa kwenye mkono? Ngao ya imani. Angalia kitabu cha Methali 2, Methali 3 mstari wa 16. Methali 3:16 anasema hivi: ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Nataka kipengele hii B, kipengele B inasema utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Utajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto. Sema utajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto. Sema utajiri na heshima. Sema utajiri na heshima. Hujanielewa. Sema utajiri na heshima. Sema utajiri na heshima. Sema utajiri na heshima. Sema utajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto. Kwenye mkono wa kushoto inakaa, sema inakaa ngao ya imani. Ngao ya imani. Ngao ya imani kazi yake ni kuzuia mishale ya moto. Sasa sikiliza. Kwa maana hiyo, hii imani, hii ngao ya imani tunaweza kusema ni ngome ya kuzuia mauti kwenye mkono wa biashara. Tunaelewana? Au kwenye mkono wa kushoto. Kwa nini? Mkono huu wa kushoto umebeba ngao ya imani. Mkono huu wa kushoto umebeba utajiri na heshima. Kinachoimarisha ngome ni nini? Ni utajiri. Mtu mwenye utajiri mkubwa, maana yake ulinzi wake ni imara. Ulinzi wake ni imara. Mtu ambaye amebeba utajiri kwenye mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo hii ngao ya imani inazima mishale ya moto ili utajiri ulioko kwenye mkono wa kushoto na heshima iliyoko kwenye mkono wa kushoto isishambuliwe na mtu yeyote. Adui ngome yake asiweze kujenga. Swali linakuja, kama hauna ngao ya imani kwenye mkono wako, nini kinakaa? Ndio mauti inakaa kwenye mkono wako. Mauti ikikaa kwenye mkono wako, mtu mmoja aliniambia, japo hakuniambia niseme, anasema yeye kila akianzisha kile kitu kinakufa. Ye anaanza kinakufa. Maana yake ni ngome iliyojengwa kwenye mkono wako wa kushoto. Hautakiwi upige hatua yoyote, hautakiwi ustawi, kwa sababu ngome ya mauti imejengwa kwenye huu mkono. Sema ngome ya mauti. Sema ngome ya mauti. Lakini unakaa mkono wa kuume. Sijui ni maiki ina shida, sijui. Haleluya. Anasema upanga, pointi nyingine, upanga wa roho unakaa mkono wa kuume. Sema upanga wa roho unakaa mkono wa kuume. Tukubaliane, katika hali ya kawaida panga inakaaga wapi? Panga inakaa wapi? Si unyanyue huo mkono. Panga inakaa wapi? Panga inakaa wapi? Kwa hiyo mkono wa kushoto unazuia mishale na mkono wa kuume kazi yake ni kufyeka maadui. Sema ni kufyeka maadui. Aha, tuelewane. Mkono wa kushoto unakufanya uwe na maisha ya kifahari.
Uwe na uchumi. Mkono wa kuume kazi yake ni kulinda mali iliyoko kwenye mkono huu wa kushoto. Ndio maana kuna upanga wa Roho. Sema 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 upanga wa Roho. Kwa hiyo sasa kuna ngome ya uchumi iliyoambatana na ngao ya imani kwenye mkono huu, lakini mkono huu umebeba roho ya utajiri na roho ya heshima, na huu mkono umebeba upanga wa Roho. Sema upanga wa Roho. Sema upanga wa Roho. Sema upanga wa Roho. Swali langu linakuja, kama hauna upanga wa Roho kwenye mkono wako kuna nini? Kuna mauti, kwa sababu upanga wa Roho unakaa kwenye mkono wa kuume ama wa kulia. Kazi yake ni kushambulia mtu yeyote anayeshambulia uhai wa biashara. Maana yake mkono huu wa kuume ni umebeba wingi wa siku. Biblia inasema kwenye ile Methali 3:16 anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Maana yake wingi wa siku uko kwenye mkono wa kuume, lakini mkono wa kuume umebeba upanga wa Roho. Sasa sikiliza, ndio ujue kwamba adui anaweza akajenga ngome kwenye mikono yako, na akijenga ngome kwenye mikono yako, anajenga kila ngome na maana yake. Kuna ngome ya kushambulia uchumi wako tu, kuna ngome ya kushambulia afya yako tu. Yaani ndio inashambulia yenyewe, inashambulia, inashambulia. Sasa Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Kristo linasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Neno la Mungu tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Sema yeye aliye na mambo yetu. Tumeona upanga wa Roho ya Mungu inakaa mkono wa kulia. Sema kulia. Na tunaona neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga. Sema neno la Mungu ni upanga. Kwa lugha nyingine, ngome ya Mungu inakaa ya ukali kwenye mkono wa kuume ama wa kulia. Sema wa kuume ama wa kulia. Tukaona utajiri unakaa mkono wa kushoto, na wingi wa siku tumeona unakaa mkono wa kuume. Tuko pointi ya ngapi? Tuko pointi ya 4 ama ya 5? Pointi nyingine, ngome ya kuzuia maombi ya mtu katika anga. Kuna ngome ya kuzuia maombi ya mtu katika anga. Ngome ya kuzuia maombi ya mtu katika anga. Ngome. Ngome, mtu anaweza akajengewa ngome ili maombi yake yazuiliwe kwenye anga. Ngome inayozuiwa, angalia Danieli. Danieli sura ya 10 mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Ngome ya kupingwa, mkuu wa anga la Uajemi. Si tuliona jamani, mkuu wa anga la ufalme wa Uajemi anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, sema mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Kupingwa maana yake ni aina ya ufalme, aina ya ngome iliyojengwa kwenye ulimwengu wa roho, inazuia maombi ya watu, ngome inayozuia maombi ya watu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ngome inayozuia maombi yangu leo hii, ewe ngome uliyejengwa na mikono ya watu waharibifu kwenye anga, kwenye mbingu zangu, kwa jina la Yesu, ewe ngome, ninakuangusha, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ngome saba za kuzimu mnaozuia maombi yangu, achia, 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 achia. Ngome saba za umaskini iliyojengwa kwenye mikono yangu leo hii, ewe ngome, anguka kwa jina la Yesu. Lakini haitoshi, kitabu cha Yoshua 10, kitabu cha Yoshua 10. Yoshua alijua miungu inakaa wapi, akasimamisha jua. Yoshua 10 mstari wa 12 na wa 13. Yoshua 10, 12 na 13. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni. Gibeoni, sema Gibeoni, sema Gibeoni. Na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Hii ni miungu ya jua inayozuia maombi ya watu. Miungu ya jua inayozuia maombi ya watu, na kuna miungu ya mwezi. Ndio hapa nataka uelewe. Kwenye mkoa fulani unaweza ukafanya biashara, lakini ukienda mkoa mwingine lile anga haliruhusu ufanye biashara. Kuna mkoa fulani ukienda wewe ni maarufu sana, lakini kwenye eneo fulani ukienda watu hawajui ule umaarufu wako. Ile ngome iliyoko kwenye hilo anga la mkoa ule haikutambui wewe, ile ngome haikutambui. Ama unatoka labda unatoka Simiyu unakuja Arusha, ukiwa Arusha nguvu ya maombi unapata, lakini ukirudi kule Simiyu hauwezi kuomba tena. Au unatoka Kigoma unaenda Musoma, ukienda kule mkuu au ngome iliyoko kwenye anga la Musoma inakataa wewe usiombe, kwa sababu lile anga ina mtu wake. Kwa hiyo ukianzisha biashara, kuna ngome inayozuia watu wasiendeleze biashara yoyote kwenye hilo anga. Kwa hiyo hiyo ngome inaelekezwa kwenye mikono yako. Ukitaka kuinuka, biashara yako inapigwa kwa sababu kuna ngome imejengwa. Hiyo ngome haitake wewe upige hatua, kwa sababu hiyo ngome inaelekezwa kwenye mikono yako. Hivyo umeelewa? Hivyo umeelewa? Hivyo umeelewa? Lakini mkono Wa kuume na wa kushoto una silaha, lakini pia mkono wa Mungu unaweza kuwa juu. Sema mkono wa Mungu unaweza kuwa juu, unaweza kuwa juu. Sasa nataka nisome huu mstari alafu tuelewane. Zaburi ya 21 mstari wa 8 na wa 9. Zaburi ya 21 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Kristo linasema, mkono wako utawapata adui zako wote. Mkono wako utawapata, sio mguu wako. Mkono wako utawapata adui zako wote, sio mdomo. Mkono wako utawapata adui zako wote. Mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Yaani mkono wako utawapata wanaokuchukia. Kuna uhusiano gani kati ya adui yako na mkono wako? Kwa lugha nyingine, adui yako anaangalia bidii ya kazi ya mikono yako, na anaweza akaacha moyo wako, akaacha mikono yako, akaacha miguu yako, akaacha uone, lakini akafunga mikono yako. Ndio maana hapa anasema ya kwamba mkono wako utawapata adui zako wote. Mkono wako utawapata adui zako. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nimeutakasa mkono wangu kwa mafuta mara 7. Ninaomba leo kwenye huu mkono wangu kuna maadui wa biashara. Ninaomba wale maadui waliojenga ngome kwenye mkono wangu wa kuume, leo hii mkono wangu uwe juu ya adui zangu, ya adui zangu, ya adui zangu, ya adui zangu, adui zangu wa biashara, adui zangu wa kazi, adui zangu wa safari, kwa jina la Yesu. Shusha chini. Inakuwa kwako. Unapokiri inakuwa kwako. Unapokiri inakuwa kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo anasema mkono wako utawapata adui zako. Na mimi nakuombea mkono wako ukawapate adui zako. Mkono wako ukawapate adui. Moto wake kwenye mikono yako. Moto wake kwenye mikono yako. Moto wake kwenye mikono yako. Moto ulambe maadui zako katika jina la Yesu. Mstari wa 9 anasema utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako. Bwana atawameza kwa ghadhabu yake na moto utawala. Sema moto utawala. Tukubaliane, moto unawashwaje? Unawashwa nani? Chana na kiberiti. Ladi njoo, onyesha. Onyesha. Huyu anaitwa Ladislaus Emmanuel, kama hamjui ni huyu hapa. Hebu onyesha. Ehe. Onyesha vile una ehe. Ehe. Amen. Huyu anaitwa Ladislaus. Ni hivi, ili moto upatikane unahitaji kuwa na mikono. Na kuna aina ya mti ambao ndio unatoa moto. Lakini lazima mkono wako ufanyeje? Nani ameleta mshumaa? Sasa nadhani nafikiri umeelewa sasa. Sasa nafikiri unaelewa sasa. Hii mishumaa inawala adui zetu. Huu moto unawala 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 adui zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na huo mshumaa utakapowasha, Yako watateketea, waliojenga ngome kwenye mikono yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Adui zako wataenda polepole, adui wa mauti ataenda polepole, adui wa laana ataenda polepole. Touch, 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 katika jina la Yesu wataenda polepole. Sema wataenda polepole, sema polepole, sema pole pole, watapotea, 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 pole pole, watapotea. Hujaelewa kwa nini nimesema mshumaa? Ndio nilikuwa na maana hiyo. Moto utawala adui zetu, moto utawala, moto utawala. Aha, sikiliza, tulipoingia getini tulitakasa mikono yetu ili kuondoa ngome zote. Tuende, sema moto utawala, sema moto utawala. Hebu shika mikono yako, nyamaza kimya, uone jinsi moto unalamba ngome. Ndio, ndio, ndio. Ngome ya kwanza inateketea, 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 inateketea. Ngome saba kwenye mikono yako inateketea. Ndio, ndio. Nachochea moto, nachochea moto, nachochea, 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 nachochea. Kuna watu kama saba ambao wamejengewa ngome kubwa sana, wanakimbia, wanakimbia. Hao, huyo wa kwanza, huyo wa kwanza, huyo wa pili, kimbia. Wamebaki wanne. Haya, njoo, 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 kimbia, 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 kimbia. Naongea na hiyo ngome saba, naongea na hiyo ngome saba iliyowekwa kwenye mikono yako. Haya, mwache huyo mwanaume, acha huyo mwanamke, acha huyo mtoto. Hiyo ngome saba tunaangusha, hiyo ngome saba tunaangusha, hiyo ngome saba tunaangusha, hizo ngome saba. Teketea, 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 teketea. Huyo ngome yake inateketea, huyo ngome yake inateketea, huyu ngome yake inateketea, huyu ngome yake inateketea, ngome yake ya umaskini inateketea, ngome ya magonjwa, ngome ya magonjwa. Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Ngome imevamiwa, ngome kwenye mikono imevamiwa, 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 ngome imevamiwa, ngome imevamiwa. Huo ni mfano. Nyosha mikono yako huku mbele, sema mkono wangu ukae juu ya ngome ya adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ngome vunjika kwa jina la Yesu. Ndio, shangilie Bwana Yesu. Tunafanya zoezi. Sema zoezi, zoezi, sema zoezi. Anasema mkono wako utawapata adui zako wote. Mkono wako upate adui zako wote. Mkono wako upate adui zako wote katika jina la Yesu. Sikia, alafu anasema utawafanya kuwa kama tanuru ya moto. Utawafanya wao adui zako na hao wanaokuchukia na wanaoenda kwa waganga. Sikia, kwa nini wanaenda? Kwa nini wanaenda kukujengea ngome? Wakiona wewe unang'aa, wanafunga mikono yako, wanasema huyu atakuwa tajiri mkubwa, huyu atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Wanaenda kwa mganga wa kienyeji, kama yule pale ni mfanyabiashara mkubwa, ameendewa kwa mganga wa kienyeji, yule pale ameendewa kwa mganga wa kienyeji na hawataki afanye biashara. Kwa hiyo mikono yake imefungwa, na mimi napeleka moto kwenye mikono yako, moto ule, moto ule, moto uteketeze hizo kamba, moto uteketeze hiyo nira, moto uteketeze, moto ule kwa damu ya Yesu. Umesikia? Kama huyu bado kuna mmoja nasikia, usimwache asubiri baadaye. Ni sasa hivi, ni sasa hivi. Huyu ambaye amechukiwa akaendewa kwa mganga, mikono yake ikajengewa ngome ya mauti, ngome ya madeni, ngome ya madeni, ngome ya madeni, ngome ya madeni. Mpisheni njia.
Mpeni njia akimbie. Ndani ya ngome unatoka, ndani ya ngome unatoka. Aje, mpeni njia, toa njia. Ngome inateketea, watu wanatoka kwenye ngome ya adui. Ngome imevamiwa, watu wanatoka kwenye ngome ya adui. Ngome imevamiwa, ngome imevamiwa, ngome imevamiwa. Ngoja tuendelee, ngoja tuendelee, ngoja tuendelee. Sema kwa jina la Yesu, ngome zote leo iteketee. Nyosha mikono yako juu, sema ewe ngome iliyokaa kwenye mkono wangu leo teketea, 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 teketea. Tulia, usiwe na shida, hatuna haraka. Sikia, ngome ikianza kuteketea mpaka popo wanatoka. Wale ambao hawatokagi wanyama watatoka. Moshi naanza kuona moshi ukiongezeka. Nikiona watu wakiachiliwa, watu wakitolewa kwenye ngome ya adui, naona moshi unajaa ndani ya ngome ya adui, na wale walioshikiliwa ndani ya ngome wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanatoka, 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 wanatoka. Sema tunatoka kwa jina la Yesu. Sikia, ngome, moto utawala. Sema moto utawala. Nimesubiri sana maombi haya kwa muda mrefu. Nilisubiri sana haya maombi, nilisubiri sana. Ninachoona sijui kama unaona. Na hili somo kwangu naweza kusema ni ndo somo gumu, lakini Roho Mtakatifu amelilainisha. Kwa sababu ni namna gani niifundishe uelewe. Sikiliza, naomba kwanza kabla hatujaenda kwamba mkono wako kuwa, tuendelee kidogo. Ili uwe na silaha lazima uwe askari. Ili uwe silaha lazima uwe askari anayejua namna ya kutumia silaha. Lazima uwe askari. Ili uwe na silaha lazima uwe askari. Pointi inayofuata, mkono wako wa kuume, kama hauna silaha katika mkono wako, jua utakuwa umebeba matatizo. Kama hauna silaha kwenye mkono wako, utakuwa umebeba matatizo. Umebeba matatizo ya magonjwa, matatizo ya umaskini, matatizo ya madeni. Hizo ni aina ya ngome. Matatizo ya kupooza, yaani una paralyze kwenye mikono yako. Mikono yako haina nguvu, hauna uwezo wa kubeba kitu. Ukianzisha biashara inakufa. Hiyo ni dalili. Mkono wako kama yule pale, mikono yake imewekewa roho ya uzito, amejengewa ngome kwenye mikono yake. Kila anapojaribu kufanya kazi au kujionyesha hawezi kabisa, kwa sababu amejengewa ngome. Kama yule pale amejengewa ngome kwenye mikono yake, hana silaha ya aina yoyote, hana nguvu ya aina yoyote, hana uwezo wa aina yoyote. Kwa hiyo kama hauna silaha ni rahisi kupigwa. Sasa ili uwe mwanajeshi, Biblia inasema Bwana wa majeshi anaandaa jeshi kwa ajili ya vita. Kitabu cha Isaya 13, soma yote. Ndio kule utakutana na jinsi ambavyo mtu ambaye mikono yake imefungwa majini wanacheza kwenye nyumba yako. Njoo, kimbia. Kama huyu mikono yake imefungwa na majini wanacheza kwenye nyumba yake. Ete acha umbea. Umeelewa?
Mlete huku mtumishi, mlete huku, mlete huku, tuna kazi naye. Nyosha mikono yako huko mbele. Inua mikono yako. Tunataka tuteketeze majini yaliyoko kwenye nyumba yake na mikono yake iachiliwe. Sema yawe jini kwenye mikono yake na kwenye nyumba yake, teketea, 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 teketea. Unajua, naona matajiri wakubwa wenye biashara kubwa kubwa, naona matajiri wakubwa, naona watu wakirudishiwa vitu vyao, watu wakirudishiwa haki zao, watu wakirudishiwa vitu vyao vilivyopotea. Naona vitu vya watu vinaachiliwa. Kwa hiyo Bwana wa majeshi anaandaa jeshi. Sema jeshi linaandaliwa. Kibibilia kabisa, mimi siitafsiri kimwili. Kibibilia kabisa, jeshi linaandaliwa kwa ajili ya vita. Labda nisome hiyo Isaya. Nataka neno kwa neno. Sema Isaya 13 mstari wa kwanza anasema, ufunuo juu ya Babeli, maono aliyoyaona Isaya mwana wa Amosi. Mstari wa ngapi tena? Mstari wa ngapi Mungu wangu? Haya, juu ya milima usio na miti inueni bendera, wapazieni sauti zenu, wapungieni mkono kwamba waingie katika malango ya wakuu. Hebu punga mkono wako. Saa ya kuingia kwenye malango ya wakuu, saa ya kuingia kwenye malango ya wakuu, kuingia kwenye biashara kubwa. Punga, wakapunga mikono yao, wakapunga mikono yao, waingie kwenye malango ya wakuu. Tunaingia kwenye malango ya biashara, tunaingia kwenye malango ya afya, tunaingia kwenye malango ya madini, tunaingia kwenye malango ya makampuni makubwa, tunaingia. Punga, punga. Wakapunga mikono yao, wakapunga mikono yao kama unavyopunga mikono yako, wakapunga mikono yao. Ehe, shusha, shusha. Ehe, tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Mstari unaofuata, mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu waliowekwa wakfu kwangu, naam nimewaita watu wangu walio hodari kwa ajili ya hasira yangu, watu wangu wenye kutakabali. Kelele milimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za falme za mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa vita. Sema, Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa ajili ya vita, kwa ajili ya vita. Shika ngao yako mkono wa kushoto, shika na upanga wako, shika na upanga wako. Sema, niko tayari kutetea biashara yangu, kutetea kazi yangu, kutetea ndoa yangu, kutetea afya, kutetea elimu, kutetea mashamba, kutetea migodi, kutetea mbuga za wanyama, kutetea haki yangu. Sema niko tayari kwa vita. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Oh, kusema kumetaharuki, kusema kumetaharuki, kusema kumetaharuki, kusema kumetaharuki, kusema kumetaharuki, kusema kumetaharuki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kusema kumetaharuki. Nyota za watu zinaachiwa, nyota za watu zinaachiwa, nyota, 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 kibali, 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 kazi, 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 ndoa, ndoa, ndoa. Oh, rababa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ka, ka, ka. Ninaona moto unawaka kuzimu. Hey.
Ninaona moto mkubwa. Oho, Mungu akupe macho uone. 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 Mungu akupe macho ya rohoni uone. Uone vile kambi ya adui inateketea. Uone ngome ya adui inateketea. Uone vile waliokukamata wanateketea. Uone, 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 uone kwa macho yako, kwa macho yako. Kwa jina la Yesu. Tunaendelea. Hatuna haraka. Mwenye haraka aende. Nina mistari nimeandaa mpaka jioni. Ni mikono tu. Sema mikono tu. Na hii ndio itaandikwa kwenye rekodi. Hii haya mafundisho ya leo. Maana ni marefu kuliko yote. Kuliko yote. Sikiliza. Unajua, sijui unaona ninachoona? Unaona? Mwache atembee, mvuteni atembee. Aone mwenyewe. Sikia. Sema moto. Hebu chochea moto kwanza. Ehe. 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 Mpaka waliochukuliwa misukule wanaachiliwa. Waliochukuliwa misukule mikono yao. Misukule. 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 Naita nafsi za misukule. Waliokamatwa kisukule, waliokamatwa misukule. Naita njoo. Njoo toka mashambani, toka makaburini, toka njia panda. Misukule. Waliochukuliwa nyota zao, walioibiwa, waliotekwa. Nasema moto. Moto. Endelea, endelea, endelea. Naona kuna watu wanarudi, kuna watu wanarudishwa, kuna watu wanarudishwa, kuna watu wanarudishwa, kuna watu wanarudishwa, kuna mabinti wanarudishwa, kuna watu wanarudishwa, kuna watu wanarudishwa. Ndio, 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 achia. Ndio, wanarudishwa, wanarudishwa, wanarudishwa. Mali zao zinarudishwa, pesa zao zinarudishwa, zinarudishwa. Waliochukuliwa misukule, washa, washa, usikute ni wewe, usikute ni wewe. Haya, simama, simama kwa damu ya Yesu. Wewe endelea kukaa, sio wewe. Kwa jina la Yesu. Naona watu waliochukuliwa misukule. Naona watu waliochukuliwa misukule. Kaa chini. Watu waliochukuliwa misukule. Kuna mtu namuona umri wake umeenda, hasaidiwi na mtu yeyote. Kumbe amechukuliwa misukule, mikono yake imechukuliwa misukule. Oh, oh, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Pesa huyo, pesa huyo, kwa jina la Yesu. Saa imefika, saa ndio sasa. Waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Saa imefika ya kufunguliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, leo hii nawasha moto mara 7 kwenye ngome 7. Ngome ya bahari, ngome ya milima, ngome ya bahari, ngome ya milima, ngome ya makaburi, ngome ya njia panda, ngome ya kwenye mabonde, Ngome ya kwenye mapango, ngome ya kwenye mito, ngome kwenye miti mikubwa, teketea, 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 teketea. Sema amen. Simama kwa haraka, sema natoka katika jina la Yesu. Sema tukapunga mikono yetu, tunaingia kwenye ngome zao. Leo ni mikono inafanya kazi. Sema naingia kwenye biashara kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Naomba tuendelee. Ehe. Nataka ujue tuliona ngao ya imani na tuliona upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa lugha nyingine, imani pamoja na Roho, upanga wa Roho au ngao ya imani pamoja na upanga wa Roho. Maana yake ni nini? Imani pamoja na neno la Mungu ni kitu kimoja. Sema imani na neno la Mungu ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Sema imani na neno la Mungu ni kitu kimoja. Unaweza, kabla sija Warumi 10, sitaki niache neno hata moja. Warumi 10 mstari wa 17. Neno la Kristo linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sema kusikia huja kwa neno la Kristo. Sema kwa neno la Kristo. Sema imani chanzo chake ni kusikia, na kule kusikia kunakuja kupitia neno la Kristo. Kwa hiyo chanzo cha imani tangu leo ni nini? Kusikia nini? Sema neno la Kristo. Na leo tunakupa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Sema chanzo cha imani ni kusikia. Imani inajengwa kwa kusikia. Kufunguliwa kunajengwa kwa kusikia. Kutajirika kunajengwa kwa kusikia. Kuponywa kunajengwa kwa kusikia. Kufunguliwa kunajengwa kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje? Biashara yako kuwa kubwa inajengwa kwako. Ndoa yako inajengwa kwako, katika jina la Yesu Kristo. Sema leo nitainuka. Unaweza ukaota unashambuliwa mikono yako, au unajikuta umefungwa pingu kwenye ulimwengu wa roho. Jua kuwa hilo ni anguko la uchumi wako. Kama unaandika, narudia. Unaweza kuota unashambuliwa mikono yako, au unajikuta umefungwa pingu kwenye ulimwengu wa roho. Jua kuwa hilo ni anguko la uchumi wako. Kuota umefungwa au kuota unashambuliwa kwenye mikono au kufungwa na pingu kwenye ulimwengu wa roho inawakilisha anguko la kiuchumi. Anguko la kiuchumi. Anguko la kiuchumi. Sikiliza. Matendo ya Mitume sura ya 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari kuanzia wa 6 mpaka wa 9. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Sema amefungwa minyororo miwili. Sema kufungwa minyororo miwili. Sema kufungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Sikia. Kwanza yuko katikati ya maaskari. Pili, amefungwa na minyororo miwili. Tatu, gereza linalindwa. Gereza ni ngome. Hata hapa Tanzania ninafikiri kuna gereza jina lake ni Ngome. Sijajua iko wapi, lakini gereza lake, hebu niletee hii aise. Mbona nimeisahau? Sijui hata nimesahauje. Alafu kuna gereza linaitwa Ngome, mimi sijui ni wapi hiyo gereza. Lakini ipo jina la Ngome. Mambo matatu. Moja, Petro, huyu ni Petro kuwa katikati ya maaskari. Alafu amefungwa minyororo miwili. Alafu ile gereza mbele ya mlango wakailinda gereza. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni. Pa. Hebu piga ubavu wako. Pa. Hebu shika ubavu. Wewe kichomi. Toka. Kuna mtu ana kichomi. Ndio. Namngoa hiyo sindano kwenye ubavu wako. Moja. Toka. Upone saa hii. Bado wako kama watu wawili ambao wanauma saa hii, wanateseka. Sasa hivi. Sasa hivi. Pona, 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 pona. Kuanzia sasa hivi. Pona. Amebaki mmoja. Huyo mmoja ni jini limekamata ubavu wake. Ashindwe kuhema vizuri. Ashindwe kuhema vizuri. Kwa nini unajificha? Kimbia njoo. Kimbia njoo. Kwa nini mnamtesa? Haipo. Kwa nini mnamtesa? Mpeni njia atoke. Tunaamsha watu leo, kuna wengine wamelala. Malaika akampiga Petro ubavu. Pa! Petro akaamka katika jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Mapepo mliokaa kwenye ubavu wake, toka. Bado hao ninao wasema hawajatoka. Hao ninao wasema hawajatoka. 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 Naita nafsi yako. Naita nafsi yako. Waliokulaza, waliokulaza katikati ya majeshi, waliokulaza katikati ya mapepo wabaya, ninakutoa. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Hapo aisee inatosha. Hapo ni nzuri sasa. Toka kwa jina la Yesu. Hapana. Eti nasikia atakufa kwa kubanwa bavu yake. Eti nasikia atakufa. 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 Hafi. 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 Wewe roho ya kifo, toka kwenye ubavu wake. Toka. Toka. Hafi. Unajifichaje? Hafi. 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 Kwa jina la Yesu. Nasema hivi katika jina la Yesu, hafi. Mimi sijaona. Kwa jina la Yesu. Tuendelee, uachie sasa. Huyu mama aje asife.
Roho ya kifo toka kwenye ubavu wake, toka hiyo mishale, toka afi, toka, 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 toka. Ninataka kuacha mmoja ubavu wake umefungwa na joka. Joka amefunga ubavu wake. Eti anasema atakufa. Eti anasema atakufa. Eti anasema atakufa. Eti anasema atakufa. Hafi, ewe kifo, ewe kifo, touch kwa jina la Yesu. Toka. Toka afi. Sio hata hawa. Huyo mtu hata hajijui kama amewekewa roho ya mauti. Ubavu wake umekamatwa. Ubavu wake umekamatwa. Ubavu wake umekamatwa. Kama kuna mtu ameshika ubavu wako, hasa ukianza kuomba juu ya watu wa msaada wako, hasa ukianza kuomba juu ya watu wa msaada wako, vita yako inakuwa kali. Mapepo toka. Sema imetosha. Si umeona? Achia basi ubavu wako sasa. Tulikuwa tunajaribu. Unajua neno kwa neno. Sema neno kwa neno. Mimi natafuta hiyo. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Sema ondoka upesi. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sikia. Hey. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Sema minyororo ikaanguka mikononi. Naomba niseme kitu. Paulo na Sila hawakufungwa mikono, walifungwa miguu. Na ina maana yake. Na tutafuka kabla sijajua ni lini, tutakuwa na maombi ya kufungua miguu. Sema miguu. Miguu si kama tulivyozoea. Kwani mikono leo ni ya kwanza kufundisha? Hapana. Petro alifungwa mikono. Paulo alifungwa na miguu yake ilifungwa. Sijui ni kitabu gani. Ni kitabu gani? Eti ni kitabu gani? Mnajua? Kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 24, Matendo ya Mitume 16:24. Unahisi nimesahau? Nasomaga. Matendo ya Mitume 16:24. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Wakafungwa miguu kwa mkatale. Kwa nini Petro afungwe mikono kwa minyororo? Tena minyororo miwili. Alifungwa kama kusulubiwa. Kafungwa mnyororo hapa. Akafungwa mnyororo, mikono yake yote imefungwa minyororo. Hivi Petro ndio yule aliyekata sikio la mtu? Petro alikuwa na upanga wake, akautoa kwenye ala yake, chap, akakata. Si ndio huyo? Si ndio huyo? Yesu akasema, we Petro, wewe, vita yetu si ya damu na mwili, vita yetu si hiyo. Yesu akachukua sikio la jamaa, akarudisha, akabandika, kaweka. Kwa hiyo Wayahudi inaonyesha walijua Petro anatakiwa afunge. Kwa lugha nyingine, Paulo alifungwa miguu kwa lengo la utayari wake, kwa sababu Paulo alikuwa ndio anawahubiria watu Injili. Paulo ndio aliyekemea pepo linaloagua matajiri likatoka. Kwa hiyo Wale watu kwa Paulo walikuwa wanashughulikia utayari wa Paulo, wakafunga mikono, miguu yake. Petro mikono yake ilikuwa na nguvu, wakafunga kwa minyororo kwa sababu mikono yake ina nguvu. Mtu yeyote ambaye mikono yake ina nguvu anafungwa kwa minyororo. Ndio maana polisi hawafungi miguu, wanafunga mikono. Wanafunga mikono yako. Polisi wakikukamata, cha kwanza ni nini? Cha kwanza ni nini wanafunga? Hawana shida na utayari wako kwa sababu wao wako tayari. Polisi wako tayari. Wewe wanahangaika na wewe kushughulikia mikono, wanakufunga na minyororo au na pingu, kwa sababu kwenye kukimbia hautaweza. Wao wako tayari polisi. Lakini wasipokufunga unaweza kuwadhuru, unaweza kuwajeruhi, na hujui gharama gani inatumika kumwandaa askari mmoja, ni kubwa. Kwa hiyo yeye yuko tayari. Ndio maana kuna ile viatu, Biblia inasema ile kiatu cha utayari. Vaeni nini? Sijui ndio hivyo, mimi hata sielewi huko. Viatu vinawapa ujasiri. Kwa hiyo Petro akafungwa na minyororo miwili, kwa lugha nyingine, mkono wa kushoto ukafungwa na mkono wa kulia ukafungwa. Paulo yeye alikuwa amebeba utayari, miguu yake ikafungwa. Vita ya mikono ni kwa sababu wewe una nguvu ya uchumi. Wanajenga ngome kwenye mikono yako kwa sababu wana uchumi. Aha. Petro alikuwa nani? Wasomaji wa Biblia, Petro alikuwa nani? Alikuwa nani? Petro ndiye aliyemwambia Yesu, tumefanya kazi usiku kucha. Nafikiri kuna mapepo yalimbana, akafanya kazi usiku kucha. Alafu akamwambia Yesu, kwa neno lako, sema kwa neno lako nitashusha nyavu. Pamoja na kwamba nimefanya kazi usiku kucha, pamoja na kwamba na mimi na wenzangu tulifanya, tumechoka, lakini kwa neno lako nashusha nyavu. Kwa neno lako tunashusha nyavu. Petro wakamfunga kwa sababu Petro mikono yake ilikuwa na nguvu, ndiye aliyemkata mtu sikio. Na Petro yeye alikuwa ni mvuvi. Wakafunga nguvu ya mikono, sio miguu. Nguvu yake ilikuwa kwenye mikono. Vita yako ya uchumi, nguvu yake ni iko kwenye mikono. Biblia haizungumzi kubarikiwa kwa miguu, inazungumza nitaibariki kazi ya mikono yako. Haisemi nitabariki moyo wako, haisemi nitabariki miguu yako. Inasema nitabariki kazi ya mikono yako, nitabariki biashara ya mikono yako, nitabariki wewe unayechimba madini, nitabariki kazi ya mikono yako, nitabariki kazi. Sema nitabariki kazi. Kinachobarikiwa ni kazi. Sema kazi. Sema kazi. Sema kazi. Sema kazi. Kwa hiyo ukiota ndoto umefungwa minyororo au mikono yako inashambuliwa, ni anguko la uchumi. Ngoja niwashe moto. Kuna watu watano ambao wameota ndoto kama hiyo. Wako wengi, lakini hao watano hiyo ndoto imetimia kwao. Hiyo ndoto imetimia kwao. Haya, haya, na yeyosha, na yeyosha huyo wa kwanza. Haya, tokeni kwa pamoja. Njoni haraka, toka kwenye hiyo minyororo. Haraka, wa kwanza huyo, wa pili huyo. Kimbia, kimbia, achia minyororo. Hiyo minyororo imekatika. Wamebaki watatu, wamebaki watatu, wamebaki watatu, wamebaki watatu. Oh. Namwona binti mmoja, binti mmoja. Kwao ni msaada.
Kwao ni msaada, kwao ni msaada. Mikono yake imefungwa, mikono yake imefungwa. Binti mdogo, binti mdogo, binti mdogo, na ana uchungu kwa ajili ya wazazi wake, na ana uchungu kwa ajili ya wazazi wake, na ana uchungu kwa ajili ya wazazi wake, lakini wamefunga mikono. Njoo, kimbia. Huyo binti hajatoka bado, hajatoka bado, hajatoka bado, hajatoka bado, hajatoka na huoni macho yake. Kumbe amemfanya asione, kumbe amemfanya asione. Achia macho yake, achia macho yake. Kuna binti namuona ana uchungu kwa ajili ya wazazi wake, lakini uchumi umefungwa, uchumi umefungwa, mikono yake imefungwa, mikono yake imefungwa, bado hajatoka, bado hajatoka. Ana nyota kubwa sana, ana nyota kubwa kwenye mikono yake, ana nyota kubwa kwenye mikono yake, ana nyota kubwa kwenye mikono yake. Nasema achia, nasema achia, fire, achia, fire, achia, toka kwa jina la Yesu. Nasema achia. Bado, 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 bado hautoki. Kwa wewe utoki, wewe utoki, utoki, hautoki. Na kuashia moto, na kuashia moto, na kuashia moto. Hiyo mikono yako iliyokamatwa na huyo bibi wa mambo ya uchawi, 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 achia mikono yake, achia mikono yake. Haya, achia haraka. Eta nasema simwachi, nasema achia, nasema achia haraka. Fire, fire, achia, fire, achia, fire, achia. Huyu anawasumbua wenzake, ni pepo linamsumbua. Nasema piga doro, piga doro, hangaika, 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 mapepo, hangaika, ungua, ungua, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, inapiga watu huyo, inapiga watu huyo. Unajua kuna watu na nyie mnacheka cheka tu, mnacheka nini? Yaani mtu anakusemesha kumbe ni pepo limetumwa kwako. Yaani unaongea, mimi nashangaa unatoa wapi muda wa kujadili mtu? Sasa yule anampotezea mwenzake, yeye anaongea na mimi naona kumbe ametumiwa pepo ili huyo asifunguliwe. Toka, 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 toka. Ningekuwa uwezo wangu ukimsalimia mtu imetosha, mpaka ibada inatoka, hakuna kujuana, hakuna kusalimiana. Ukiona mwenzako anakusumbua ni pepo limetumwa. Ndio hivyo. Na nikiwa hapa hatujuani. Ili iweje? Ili alete sadaka. Unajua sasa minara tunajenga minara mingi. Ili asaidie watu. Ndio nimesema na atakuwa tajiri, na atakuwa tajiri, na atakuwa tajiri, na atakuwa tajiri, na atakuwa tajiri katika jina la Yesu. Katika wale amebaki binti mmoja, mikono yake imefungwa na joka, na joka, na joka, na joka, alafu mguu wake unawasha, ni kama ana kidonda kwenye mguu wake. Ni dalili tu nimetoa, ni ishara nimetoa. Achia. Nimesema achia. Nimesema achia. Nimesema achia. Umwachie. Haumwachi? Utamwachia. Utamwachia. Tuendelee. Subiri kidogo. Sema Bwana Yesu. Tunaendelea. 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 Kwa hiyo ukiona umeota umefungwa mikono yako, ni anguko la uchumi wako. Mara moja ukiweza washa mshumaa kama tulivyowasha hivi, alafu unasema na yeyusha hiyo minyororo, na yeyusha hiyo minyororo, na yeyusha hiyo minyororo. Tunapoongea hapa, maadui zetu wanayeyuka. Waliokamata uchumi wako, waliokamata uchumi wako wanayeyuka.
Sema kesho. Kesho. Kesho ndio tunamalizia. Kwani uliona nimechoka? Na sina mpango wa kuchoka. Na mkitaka tuendelee wiki nyingine tunaendelea. Sasa pointi inayofuata, mtu mwenye nguvu kwenye mikono yake ya kiroho mara nyingi husongwa na roho za mauti. Narudia. Mtu mwenye nguvu kwenye mikono yake ya kiroho husongwa na roho za mauti. Kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 22 mstari wa 16. Zaburi ya 22 mstari wa 16. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Ngoja bana, mimi najitungia wimbo. Sikia, Zaburi ya 22 mstari wa 16. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga. Wamenizuia mikono na miguu, kusanyiko la uovu. Kwa maana umbwa wamenizunguka. Sema umbwa wamenizunguka. Kusanyiko la waovu. Sema kusanyiko la waovu. Kusanyiko la waovu. Turudie mstari wa 15. 15. Nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu. Unaniweka katika mavumbi ya mauti. Umeleta ule udongo. Umeleta ule udongo. Mavumbi ya kuna watu wamewekwa kwenye mavumbi ya mauti. Yaani udongo wao, ardhi ya kwao imezoea kuzika, imezoea makaburi mapya, imezoea kuzika fahari, imezoea kuzika nyota kila mwaka, kila wakati. Familia ya hasa wale wenye watu wenye msaada kwenye familia yao, mara nyingi vumbi ya kwao imezoea kupokea watu wakubwa waliobeba fahari kubwa, waliobeba nyota kubwa. Kwa hiyo mavumbi wakitembea, mavumbi ya mauti yanakuwa juu yao, mavumbi ya mauti yanawafunika. Kwa nini yanawafunika? Kwa sababu kuna mavumbi ya mauti. Nyosheni mikono huko. Jamani, hii ni sitenda. Sema hii ni tenda. Tunaenda mahospitali yote Tanzania. Sema tunaenda kwenye mahospitali yote ya Tanzania. Magonjwa ya kichawi kwenye mahospitali tunayaondoa. Magonjwa ya laana kwenye mahospitali tunayaondoa. Walioandaliwa kuwa kafara kwenye mahospitali tunapeleka moto, wale wagonjwa wakapone. Watoto wachanga hawatakufa, na mtoto wake huyo hatakufa, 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 hatakufa. Walioandikiwa kufa hawatakufa. Tunawaamsha. Sema tunawaamsha. Tusiombe bila neno. Tusiombe bila neno. Zaburi 41 mstari wa 3. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Sema umemtandikia. Sema Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Sema katika ugonjwa wake ataamka. Sema kwenye ugonjwa wake ataamka, atapona, hatakufa, hatakufa. Kama Hospitalini saa hii, anza kutembea, fanya zoezi hapa hospitalini, fanya zoezi, fanya zoezi kwa imani, fanya zoezi kwa imani, maana Bwana anawategemeza wagonjwa wote na mtoto wake hata kufa. Sema amen. Sema amen. Sema mkono wa uzima uwe hospitalini. Sema hospitali zote, zahanati zote, kwenye maduka yote ya madawa, wakinywa dawa wapone, wapone, wapone kwa jina la Yesu. Sema amen. Ndiyo, tunaendelea. Kwa hiyo kuna mavumbi ya mauti. Ndio maana leo tutaombea udongo, lakini utakuwa wa mwisho. Lakini leo tutaombea hii mishumaa ili mikono yako ibebe utajiri, nuru ing'ae, wakijenga ngome iteketee, wakisema hautajenga ujenge nyumba yako. Kama nyumba imeishia kwenye msingi, umalize nyumba yako, fedha ipatikane. Kama imeishia kwenye lenta, Bwana akupe fedha kupitia kazi yako unayoifanya. Bwana akupe fedha, Bwana akupe fedha, Bwana awe fedha yako, Bwana awe utajiri wako, Bwana awe dhahabu yako, Bwana awe ngao yako, Bwana awe heshima yako, katika jina la Yesu. Kwa hiyo kumbe kuna siri iko hapa kwamba unaniweka katika mavumbi ya mauti. Kumbe kuna mavumbi ya mauti. Sasa hao watu wa mavumbi ya mauti ni kina nani? Ni wale ambao wana vipawa vya kuzalisha vitu. Wana vipawa. Niende wapi tena? Sasa watu wote niondoke mbele yao, sitakuwa ajabu. Sasa nicheka. Sasa niende wapi? Wale wenye vipawa. Sio hata huyo tu. Sio hata huyo. Naona mavumbi, naona vipawa vya watu vikiwa katika matope. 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 Eti wanasema huyu tunamchafua. Huyu ana kibali, anapendwa sana. Anapendwa sana. Wanasema anapendwa sana. Wanasema anapendwa. Wanasema anapendwa. Kwa nini awe na uso mzuri? Kwa nini awe na uso mzuri? Kwa nini apendwe? Kwa nini apendwe? Kwa nini apendwe na mume wake? Kwa nini apendwe na mchumba wake? Eti kwa nini apendwe? Eti kwa nini apendwe? Nawasha moto, nawasha moto. Nasema, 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 nasema kwa jina la Yesu. Hayo mavumbi ya mauti, hayo mavumbi ya mauti, hayo mavumbi ya mauti, nawasha moto, nawasha moto katika jina la Yesu. Kuna binti alikuwa anapendwa sana na wazazi wake, sasa amekataliwa, anapita kwenye hali ngumu ya maisha, anapita kwenye wakati mgumu wa maisha, katika jina la Yesu. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo binti? Kule mwisho, njoo! Nawasha moto, nawasha moto, pesha, pesha, navuta, nakuvuta, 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 njoo, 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 kimbia, kimbia, saa imefika, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Mavumbi ya mauti. Tuache kwanza, hatuko kwenye hiyo. Kwa jina la Yesu. Kuwekwa kwenye mavumbi ya mauti. Kesho hii ndo, hii kazi ndo ya kesho. Hii kazi ndo ya kesho. Hii ni ya kesho. Sema kazi ya kesho. Sema kesho. Kesho ndio tunahitimisha. Sema kesho. Kwa hiyo mtu mwenye nguvu kwenye mikono yake ya kiroho mara nyingi husongwa na roho za mauti. Roho ya mauti inamsonga mtu mwenye mikono yenye nguvu rohoni. Sasa kuna watu Mikono yao ina nguvu. Kuna mstari unaosema atatoa uchawi kwenye mkono. Unajua ni wapi? Uchawi ukatiliwe. Uchawi kwenye Mika. Mika. Kitabu cha Mika. Hii mstari sijauandaa, lakini mbona ni mzuri? Sema mbona ni mzuri? Sema mbona ni mzuri? Mika 5:10. Mika 5 mstari wa 12. Ehe. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Nami nitakatilia mbali uchawi utoke kwenye mikono yako. Sema uchawi. Uchawi ni ngome, ni roho, ni ngome inayowekwa kwenye mikono ya mtu mwenye nguvu ya kiroho kwenye mikono yake. Kwa hiyo kuna watu wana nguvu ya uchumi kupitia mikono yake, lakini uchawi umewekwa kwenye mikono yao ili asifanikiwe, ili asitoe ajira au asiendelee kwenye maisha yake, kwa sababu ana nguvu ya uchumi. Sema uchawi, ondoka, ondoka. Ukijua ufunuo wa kuombea mikono, ukiwa na ufunuo wa kuombea mikono, mikono inarudisha afya. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata. Mtaweka miguu juu ya wagonjwa nao watapata nini? Hamna afya. Miguu afya, mikono inatajirisha. Mungu anabariki kazi, Mungu anabariki mikono, inarudisha afya. Kongamano fulani sintawahi sahau. Hilo kongamano sintawahi sahau, ni pale stadium. Wakati ninafundisha niliumwa na kichwa karibu nianguke. Niliumwa, nataka kuachia maiki, watu wananiangalia, sina namna, ninaumwa kichwa kama napasuka. Nakumbuka nilichukua mafuta ya pembe, nafikiri nikajibandika mwenyewe nikiwa pale mbele madhabahuni, ninaumwa siwezi, yani sijiwezi. Nikaegemea ile madhabahu nikawa nahubiri kwenye hiyo madhabahu. Unafikiri ilikuwa staili tu? Hapana, nilikuwa maumivu nilikuwa najua mimi. Hiyo kongamano sijawahi sahau. Sijawahi sahau. Nikamwambia Mungu, nachukua haya mafuta najibandika mwenyewe. Hao watu wanahitaji msaada, haijalishi naumwa kiasi gani, lakini Mungu wa majeshi, ninaomba wewe saa hii uondoe haya maumivu. Yakaondoka. Yakafanyaje? Niliumwa. Nilipotoka hapo sikutaka kuongea na mtu yeyote, niliingia nikaondoka. Niliumwa madhabahuni nikiwa nafundisha. Huo mstari sitawahi kusahau. Wakati nafundisha maumivu nikayapata. Huo mstari nilioupata sitawahi kusahau. Ni kitabu cha nani? Ni Samueli wa kwanza. Ni sitawahi kusahau. Sura ya pili, Samueli wa kwanza sura ya pili. Mstari wa kwanza anasema hivi: Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Sema, kinywa changu kitapanuka juu ya adui zangu. Niliposoma huo mstari nikapata nguvu ya kuhubiri mpaka mwisho. Amen. Kwa hiyo mikono yenye nguvu husongwa.
Tena anazungumza pale kwenye ile kitabu cha Zaburi. Sasa turudi Zaburi pale, Zaburi ya 22 mstari wa 16. Kwa maana umbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Mikono wamenizuia. Sasa Daudi hakuzuiliwa mikono tu. Daudi alikuwa na nguvu ya vita. Tena wakati mwingine akasema Bwana anafundisha mikono yangu vita. Lakini Daudi alikuwa amebeba utayari wa kwenda. Anamwambia Mungu, niende kupigana? Mungu anamwambia nenda. Niende? Mungu anamwambia usiende. Kwa hiyo adui anashughulikia watu wenye mikono iliyobeba nguvu. Ehe. Mkono wako unaweza kutiwa nguvu. Sema, mkono wangu unaweza kutiwa nguvu. Wakati unapofanya kazi na umekata tamaa, unasikia watu wanasema jitie nguvu, jitie nguvu. Unaweza sikia? Sasa kuna wakati Mungu mwenyewe atatia nguvu mikono yako ili iwe na uwezo, iwe na nguvu. Tunaelewana? Sema, Mungu kutia mikono yangu nguvu. Sema, Mungu kutia mkono wangu nguvu. Huu mstari sitauacha. Ayubu 36 mstari wa 8. Nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Nao wakifungwa kwa pingu. Ukifungwa mikono unachukuliwa au unatwaliwa kwa kamba za mateso. Maanake wanakutesa, wanakuvuta, wanakuvuta, wanakutesa. Kitabu cha Ezra, Ezra 6:7. Ezra 6:7. Ezra 6:7. Naomba utasoma kitabu cha Ezra 6:7. Ezra 6:7. Ezra 6:7. Ezra 6:7. Iacheni kazi hii ya nyumba ya Mungu, msiizuie, waacheni liwali wa Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake. Maanake kwa lugha nyingine, kulikuwa na watu wanawazuia Wayahudi wasijenge nyumba yao, hekalu la Mungu wao. Kwa hiyo wakati unajenga unaweza ukazuiliwa, wanakuzuia usijenge, wanakuzuia usijenge. Amen. Kitabu cha Isaya, Isaya 14, Isaya 14, kitabu cha Isaya 14 ule mstari wa 27. Isaya 14:27. Neno la Kristo linasema 27. Ehe. Maana Bwana wa majeshi amekusudia. Sema, Bwana wa majeshi amekusudia. Naye ni nani atakayelibatili? Na mkono wake ulionyooshwa ni nani atakayeugeuza nyuma? Mungu akikunyooshea mkono wa baraka, hakuna wa kurudisha nyuma katika jina la Yesu. Mungu akikunyooshea, na tangu leo ujue Mungu amekunyooshea mkono wa baraka, mkono wa uponyaji, mkono wa kuinuliwa. Tangu leo nataka ujue kuna mkono wa Bwana umenyoshwa. Hakuna mchawi wala mganga wala mzimu atakaye kung'oa au kukushinda. Kwa nini? Kwa nini?
Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hata kama wakikufukuza kazini, utaenda na mkono wa Mungu juu yako, na utaendelea kung'aa, na utaendelea kupendeza, na utaendelea kustawi, na utaendelea, na utaendelea. Kuna mama mmoja mara nyingi wanamsema, walimpiga vita kwenye nyumba aliyokuwa anapika chakula, wakamfukuza, wakamwambia mwenye nyumba, sisi tutakupa mara mbili ya kodi yake, muondoe kwa sababu ana wateja. Ile nyumba kulikuwa na eneo lingine, chakula kikiisha kwa huyo mama, wanaenda hiyo, wananunua soda, kuna duka pale. Wakampiga vita mwenzao. Walipompiga vita mwenzao, akahama akapata sehemu, kwa sababu yeye ndo alikuwa anapika. Wateja wote wakahama wakaenda kwake, wakaongezeka na ambao waendaki wakaenda pale. Ile nyumba mpaka leo, na hata nikipitaga, imebaki mahame tu, hamna cha mteja, wanakaa na wengine wamefunga. Kuna wakati mtu wa hatima anaweza kuwa kwenye eneo, wafanyabiashara mpendane. Kuna wakati mtu wa hatima yako anaweza akawa huyo mfanyabiashara unaye ambaye anauza sana, siku atakosa kitu, atakuja wateja atawaleta kwako. Una shida gani? Wakubali watu wenye hatima, wakubali. Narudia, maisha ni watu. Sema maisha ni watu. Maisha sio miti, maisha ni watu. Sema maisha ni watu. Huyo mama akaenda, ile eneo likabaki mahame, yeye anaendelea na biashara yake, ana wateja mara mbili ya wale wa kwanza. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, usijali, usijali. Utakaa jangwani na utapata mana. Utakaa jangwani na utakula kware. Utakaa jangwani na utakunywa maji. Utakaa jangwani na utachimba madini. Utakaa jangwani na utapata ruzuku katika jina la Yesu Kristo. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Kuna meza inaandaliwa mbele wa kuchukiao. Kuna meza, kuna meza, kuna meza, kuna meza nzuri inaandaliwa juu ya wale wanaokuchukia, juu ya wale wanaokuambia uweze. Kuna meza inaandaliwa. Bwana ataandaa meza mbele ya adui zako, mbele ya watesi wako, mbele ya wale waliokusukuma. Ndio Isaka akaenda sijui kwenye nchi gani, kwenye ufalme wa Abimeleki. Akafika kule akawa na kipimo sijui kimoja, sijui alipanda vipimo vingapi. Wafilisti wamechukua visima vyote vya baba yake. Isaka ana kipawa, ana baraka ya baba yake Ibrahimu. Si Ibrahimu eh? Baba yake Ibrahimu. Alafu Isaka alikuwa na mbegu. Biblia inasema akapanda mbegu, akapata zaidi. Biblia inasema akapata, akawa mkuu, hata akazidi kustawi, akawa mkuu sana. Abimeleki akamwambia, ondoka kwetu kwa sababu una nguvu kuliko sisi. Baada ya Isaka kupanda mbegu, alirudisha mali visima vya baba yake, akaajiri watu, wakaanza kuondoa udongo kwenye ile visima kwa sababu ana nguvu. Ile sadaka yako ambayo umeiandaa leo kwa ajili ya mnara ni mbegu itakayorejesha kazi ya mikono yako. Sadaka yako uliyoiandaa ni mbegu itakayorejesha mali zako zote, mali zako zote, mali zako zote, fahari yako yote, biashara yako. Oh Mungu, naomba warejeshe mara yetu. Mungu naomba, wamekuja kwa imani, wamefunga, wameomba, ninaomba Bwana Zao na waume zao na biashara yao. Baba, watende, watende, watende. Mkono ulionyosha ukae juu yao. Anasema na mkono wake ulionyooshwa ni nani atakayeugeuza nyuma? Hakuna. Sema hakuna. Sema hakuna. Sema hakuna. Sema hakuna. Sema hakuna. Zaburi ya 89. Zaburi ya 89. Zaburi ya 89. Munivumilie, leo nina mistari ya kutosha. Jana kuna kamtu kanasema, mbona umefundisha mistari hamna? Sasa vumilia. Vumilia. Nilikuwa na hamu jana ya kuomba kwa ajili ya leo. Na leo hata kesho msipokuja kwanza, kesho hata usipokuja hakutatosha hapa. Kwa hiyo nataka tumalizane na wewe leo, usije. Si auji. Ndio nini nimekuambia usije. Tutaweka alama hapa. Mimi nimetania bana uje. Uje bana siku ya kesho tumalizie kwa pamoja. Si ndio eh? Tumalize kwa iwe hivyo tumalize kwa pamoja. Sema tumalize kwa pamoja. Na baadaye tutaimba wimbo ndoto yangu lazima itimie. Lazima. Tulia. Zaburi ya 89 mstari wa ngapi? Wa 13. Tusaidiane basi. 89 mstari wa 13. Neno linasema mkono wako ni mkono wenye uweza. Sema tangu leo mkono wangu ni mkono wenye uweza. Sema mkono wenye uweza wa kufanya biashara, wa kulima, wa kufuga, wa kusafiri, kununua vitu nje ya nchi katika jina la Yesu, kuchimba madini. Sema mkono wangu ni mkono wenye uweza. Sema mkono wenye uweza. Sema mkono wenye uweza. Inua mkono wako wenye uweza juu. Sema mkono wangu wenye uweza. Sema mkono wangu wenye uweza. Anasema mkono wako una nguvu. Sema mkono wako una nguvu. Sema mkono wangu una nguvu. Sema mkono wangu una nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Ehe. Mkono wako wa kuume umetukuka. Mkono wako una uweza. Mkono wako una nguvu. Mkono wako wa kuume umetokoka. Umetokoka. Nitafurahi sana nikiona Mungu ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu katika jina la Yesu. Isaya 41. Isaya 41 mstari wa 10 hadi 13. Isaya 41 mstari wa 10 hadi 13. Neno la Kristo linasema, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Sema nitatiwa nguvu. Naam, nitakusaidia. Yesu nisaidie. Yesu nitie nguvu. Nisaidie. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wa haki yangu. Mkono wa kuume wa Mungu umebeba haki yake. Sema mkono wa haki yangu. Naye ameketi mkono wa kuume Wa Mungu Baba, naye anadumu akifanyaje? Akituombea ya kwamba sitawaacha yatima, naja kwenu, sitawaacha nanyi mtamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Sema msaidizi mwingine. Sema Bwana Yesu, nipe usaidizi kwenye mikono yangu, nipe usaidizi. Ehe. Tunaendelea. Anasema, tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Wanaoshindana na mimi si kitu, wanaoshindana na wewe si kitu. Nasema wanaoshindana na wewe si kitu, si kitu, sio mimi, si kitu. Wanaoshindana na wewe kwenye biashara si kitu, si kitu. Kwenye ndoa wanaoshindana na wewe si kitu. Wanaoshindana na wewe si kitu, maana kuna mkono wa Bwana juu yako, mkono wa Bwana juu yako unakulinda, unakutunza kwa jina la Yesu. Anasema, unasemaje wewe Isaya? Anasema hivi, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako, wale waliofanya vita juu yako watakuwa si kitu, waliopigana juu yako. Oh. Mimi wakati mwingine anayenipiga vita huwa ninamjua na ni mzuri na anatabasamu na ana meno mzuri kuliko ya kwangu na ana umbo nzuri na ana sifa zote, ila namuonaka si kitu. Kwa sababu gani? Mungu yuko upande wangu. Mungu akikupa kipawa, mwanadamu hataizima, hataizika, hataizika. Anayekupiga vita ni mzuri sana, anayekuendea kwa waganga na ana sifa zote, lakini hawatakuwa kitu mbele zako, hawatakuwa kitu katika jina la Yesu. Mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume. Hebu sema, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana. Nyosha mkono wako juu. Bwana. Oh, nishike mkono Bwana. Oh, oh, nishike mkono Bwana. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi siwezi Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Piga vigelegele. Aise. Anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, Mimi nitakusaidia nikikuambia usiogope kwenye vita yako. Mimi Mungu nitakusaidia, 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 nitakusaidia na watoto wako, nitakusaidia na biashara yako, nitakusaidia na mume wako, nitakusaidia kwenye elimu, nitakusaidia. Nikisema nitakusaidia, usiogope. Jipe moyo mkuu mwanangu, songa mbele. Hiyo vita umeshinda, hiyo vita umeshinda katika jina la Yesu. Nishike mkono Bwana. Oh, nishike mkono Yesu.